Klabu ya Yanga imemsainisha mkataba wa miaka 2 kiungo mshambuliaji wa Simba Mghana Bernard Morrison, huku ikitaja tarehe rasmi ya kumtangaza Morrison. Morrison ni kati ya washambuliaji watakaotoka kuichezea Yanga msimu ujao, wakati kocha mkuu Mtunisia Nasreddine Nabi akiendelea kusuka kikosi hicho upande wa kimataifa kuhakikisha anakuwa bora kutokana na kushiriki ligi ya mabingwa Afrika. Yanga tayari imemalizana kimya kimya na baadhi ya wachezaji wa kimataifa akiwemo Lazarus Kambole ambayo tayari wamemtangaza rasmi ndani ya klabu hiyo, Steven Aziz Ki na beki Mkongo Joyce Lomalisa Mutambala kutoka Angola, pamoja na Mwangora mwingine Adriano Belahimo Nicolau Yano anayechezea klabu ya Petro de Luanda ya nyumbani kwao huko. Mmoja wa mabosi wa Simba amesema kwamba Yanga wamemalizana na Mgana huyo kwa kumpa mkataba wa miaka 2 kuichezea timu hiyo. Bosi huyo alisema kuwa wamepata taarifa za Yanga kumsajili kwa mkataba wa miaka 2 mwenye thamani ya shilingi 180 milioni, ni zaidi na fedha ambayo aliwekewa na Simba. Naye kigogo mmoja kutoka Yanga alithibitisha taarifa hizo kusema kuwa kiungo huyo amepangwa kutangazwa rasmi Juni 29 mwaka huu saa 6 usiku baada ya mkataba wake kumalizana na Simba. Mtoa taarifa alinukuliwa akisema kuwa Morrison hatakuwa sehemu ya wachezaji wetu kwa ajili ya msimu ujao. Ni baada ya kupata taarifa za kuwa kiungo huyo amesaini mkataba wa miaka 2 na Yanga. Mkataba huo aliusaini kabla ya kurejea nyumbani kwao Ghana, lakini alichokifanya hicho kisheria ni makosa kutokana na mujibu wa kanuni za FIFA. Hivyo ndio sababu ya Yanga kushindwa kumtangaza mapema kama mchezaji wao, kwani bado ni mali ya Simba mpaka pale mkataba wake utakapomalizika Juni mwaka huu, alimaliza kunukuliwa mtoa taarifa. Taarifa kutoka Yanga zinadai kuwa kiungo huyo amepewa nyumba ya kifahari atakayoishi kipindi chote cha mkataba wake, pia na gari lenye thamani la kutembelea, ingawa mtoa taarifa huyo alisita kutaja aina ya gari. Hata hivyo, msemaji wa Yanga Haji Manara juzi alizungumza la Morrison na kusema kuwa hivi kama anavyonukuliwa, hakuna mtu asiyekubali uwezo wa Morrison. Kila timu inatamani kuwa na mchezaji wa aina yake, lakini bado mchezaji halali wa Simba mwenye mkataba, hivyo ni ngumu kuzungumzia hilo. Hata hivyo, alipotafutwa Morrison mwenyewe alinukuliwa akisema, ni kweli nimekuwa nikisikia taarifa nyingi zikinihusisha mimi na kuhamia katika baadhi ya klabu za hapo Tanzania. Nachoweza kuthibitisha kwa sasa kwamba ni kweli ninaondoka Simba baada ya kumaliza mkataba wangu. Kuhusu wapi ninaenda siwezi kusema, kila kitu kitakuwa wazi baada ya mkataba wangu kumalizika na Simba. Najua mashabiki wa Simba wananipenda sana na wanaweza kukazikwa kutokana na kuondoka kwangu, lakini hilo naomba wanisamehe. Lakini wanapaswa kutambua kuwa haya ni maisha ya mpira. Nawashukuru kwa mafanikio walionipa. Nitarejea Tanzania kwa ajili ya mchezo wa mwisho wa Simba kuaga rasmi. Anamaliza kunukuliwa Morrison. Hata hivyo, hii itakuwa ni mara ya pili kwa Morrison kurejea ndani ya Yanga baada ya mara ya kwanza kusajiliwa Januari mpaka Juni 2020 kabla ya Agosti 2020 kutua ndani ya klabu ya Simba.